Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. E bwana, inakuwaje? Leo bwana, leo nimekuja na tangazo kuhusu kaka zetu ambao wameondoka muda mrefu kutoka Tanzania na kwenda South Africa kutafuta maisha, au sio? Kitu ambacho nakifanya leo nitaendelea kukifanya siku kadhaa na kadhaa na kadhaa kwa wale ambao wana uhitaji, au sio? Leo bwana, kuna ndugu yangu nimekutana naye anamtafuta kaka yake. Inavyosemekana bro wake ameondoka Tanzania takriban miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita. Kwa ukiangalia hapo ni muda mrefu sana, na ndani ya miaka 20 hiyo hakuna au hakuwa na mawasiliano na mtu yoyote yule. Ndugu yetu jina lake kamili anaitwa Frank Raymond Munga. Frank Raymond Munga ama jina lake aka yake mara nyingi kibongo bongo alikuwa anamjua kwa jina la Bwebwe. Bwana ndugu yetu Frank Munga alikuwa anaishi Mwenge kwenye kota za jeshi Mlalakuwa. Bwana ndugu yetu kama nilivyoongea awali kwamba familia inamtafuta kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote, kwa hawajui kwamba ni mzima au amekufa. Na picha ndugu yetu Frank Raymond Munga ni hapa kama unavyoiona, hii ndio picha yake. Hii ni picha ni ya muda mrefu kidogo, takriban hiyo miaka ambayo nazungumzia 20 iliyopita, kwa sababu picha sasa hivi hakuna. Kwa hiyo kwa mujibu wa familia ama marafiki wa karibu kwamba location yake ya mwisho ilikuwa ni Cape Town. Yaani alivyoondoka miaka hiyo alikuwa anaishi Cape Town. Kwa sijua ni Cape Town sehemu gani. Kwa wale wanangu wa Cape Town, mabaharia wa Cape Town, wanangu wa Paredi, wanangu wa Maskani Woodstock, wanangu wa pale msikitini, e bwana, ndugu yetu Frank Raymond anatafutwa na familia yake, picha yake kama unavyoiona. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye ana more information kuhusu Frank Raymond Munga, tunaomba awasiliane na mimi inbox au apige namba ya kaka yake hapa ya WhatsApp na ampe hizo data. Bwana Munga yuko sehemu fulani sehemu fulani. Tunaomba information, either awe jela, amekufa, mzima au amehama Cape Town, labda mara mwisho sasa bwana mimi nilikuwa Cape Town, labda alikuwa Cape Town akahama, labda akaenda Durban au wapi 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 wapi. Unaona? Tunaomba mtupe information kwa sababu familia inamhitaji, special mama. Mama kila siku anamlilia mwanae na mama ashakuwa mtu mzima, kwa hiyo yale mawazo na maradhi tena ya utu uzima, si unajua. Kwa in short kwamba mama anamhitaji, mama anamhitaji mtoto wake, kama ilivyo ada kwamba mtoto kwa mama akui, mtoto kwa mama akui. Kwa hiyo wana, kwa yote mwenye kumjua ndugu yetu ama mwenye labda kuona hii picha, unajua sometimes watu wanabadilishaga majina South Africa, eh. Unaweza ukatoka hapo unajiita bwana Abdalla, ukifika kule unajiita Maniga Tupac, Maniga T, Maniga nini, unaona bwana. Kwa labda kwa kupitia hii picha, kwa kutumia hii picha, labda mnaweza mkamtambua na labda mkamfahamu bwana huyu si fulani, huyu si fulani. Msisite kutuambia jamani, njoo inbox tuambie bwana, au mtafute mtu ambaye mnaona kama anafanana naye, tujaribu kumuuliza maswali hapa na pale, basi akijibu inawezekana ikawa ni yeye au sio yeye. Kikubwa jamani, tunaomba ushirikiano wenu. Ndugu yetu miaka 20, bi mkubwa anamtafuta, babake ameshatangulia mbele za haki, nadhani yeye mwenyewe hajui kwa sababu hana mawasiliano na watu wa nyumbani. Babake ashatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu jamani, tunaomba ushirikiano wenu. Ndugu yetu Bwana Frank, jina maarufu Bwebwe, alikuwa anaishi Mwenge Mlalakuwa kwenye kota za jeshi. Kwa yeyote mwenye kumfahamu, location yake ya mwisho miaka 20 ilikuwa ni Cape Town. Kwa yeyote ambaye anamfahamu au alikuwa naye kiwanja anapiga naye deal, please tunaomba aninbox au apige WhatsApp number moja kwa moja, ataongea na mmoja wa familia. Asanteni sana na nashukuru sana. Ushirikiano wenu ndo kila kitu muhimu kwetu. Lengo ni kuwasaidia, lengo ni kuwarudisha waliopotea, lengo pia kurudisha matumaini kwa wale wazazi wetu ambao wamepoteza matumaini na watoto wao, ya kujua labda watoto wamefariki na wengine wako hai ama wengine ndo wamekumbwa na majanga madawa ya kulevya. Asanteni sana.